Mkapa kajenga barabara nzuri kutoka Mtwara, wa Makonde walikuwa harudi kwao. Kikwete kajenga yake, lakini sio Kikwete peke yake, mpaka Magufuli katuheshimisha kwa uwajibikaji. Mama Samia ametufunza ustahamilivu, hata anapotukanwa amekuwa na subira. Jamani, tumepata bahati kubwa sana, tuwaheshimie wote viongozi wetu hapa. Hivi leo watoto tuliokuwa nao hawajui haki iliyofikia mpaka tukafikia hatua hii ya kuwa tuna utulivu, kwa sababu hatuwaelimishi. Mimi nikiwa mdogo nakaa Buguruni, natoka kwa miguu kuja Kariakoo sokoni kusikiza taarifa habari ya redio. Kulikuwa hamna hata redio hapo. Kwa wale wakubwa zangu wanikosoe kama nimekosea. Natoka Buguruni kwa miguu na kuja Kariakoo sokoni, kulikuwa na mtu mmoja akiitwa Karume mwenda azimu. Sasa haya yote jamani, kama tusipozungumza kwa fasaha itakuwa watoto tunawaonea. Tuyazungumzie kwa upana, wajue tulikotokea wapi na sasa hivi tumefikia wapi. Leo Dodoma nakwenda kwa SGR, nani alidhania hili jambo? Lakini isitoshe tuangalie na hao wenzetu waliotufikisha hapa kwa kutetea sera mbalimbali za nje ambazo hazina maana kwetu sisi, na wanakutakia migogoro mingi, bandari haifai, reli haifai, yote ni kwa sababu ya wivu wa maendeleo. Huu mlango wa Dar es Salaam sasa hivi ndio mlango unaipelekea Afrika yote ya Kusini kuwa katika hali ya uchumi wa jambo. Usifikiri wazungu hili jambo wanalipenda, hili jambo linasumbua sana. Kwa hiyo tukaeni tahadhari, tutoeni elimu sawa sawa ili tupate utulivu. Mimi sipendi kuwachosha, lakini ni nasihi ndugu zangu wote mliokuwa hapa, hili jambo lina maana kubwa sana kwetu sisi. Asanteni.
Asante sana kompyuta.